Ndugu wananchi, mtakumbuka kwamba serikali imepiga marufuku uingizaji, usambazaji na matumizi ya mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2019. Lakini marufuku hii haihusu vifungashio au plastiki zinazotumika ndani ya mifuko inayotumika kuhifadhia sukari, unga, saruji, mchele na mengine bidhaa za aina hiyo. Marufuku hii pia haitahusika kwenye plastiki zinazotumika kuhifadhia vimiminika kama maji, maziwa. Mifuko inayotumika kwa shughuli za kilimo na mambo ya afya nayo pia haitahusika na marufuku hii. Ndugu zangu, hii ni fursa pekee sasa kwa wafanya biashara wadogo na wakubwa kuzalisha kwa wingi mifuko inayoruhusiwa kutumika ili kufanya Tanzania sasa kutumia mifuko inayofaa badala ya ile ya plastiki. Ndugu zangu, niwatake Watanzania wote kutokomeza mifuko ya plastiki kwa ustawi wa afya, mazingira na maendeleo ya uchumi wa nchi yetu.
Lakini pia waziri yuko hapa anazungumza na baadhi ya watu, kwa hivyo tujaribu kusikiza na kuweza kupata kile ambacho wanakizungumza.
Na inawekwa bidhaa inapouzwa tayari ile inakuwa ni sawa.
Korosho.
Hiyo haina shida. Ile haina shida.
Ina maana waziri kwamba iende mpaka pale kwenye kiwanda kinachozalisha, kama ni karanga, kama ni kuweka korosho au ni pale kwenye kiwanda, wale ndio wanaovifungasha, inatoka kama kifungashio, sio kinauzwa kimoja kimoja mtaani.
Korosho.
Hapana.
Ila haina shida.